Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya mchana. Nataka niombe kwa baadhi ya vitu muhimu ambavyo Roho wa Bwana ananisukuma ndani yangu kuviomba mchana wa leo, na najua Mungu atakuwa anamkusudia mtu mmoja kumponya, kumlinda na kumwepusha katika uharibifu kutokana na hivi vitu tutakavyoenda kuviomba. Na kabla sijaenda kuomba, nataka uelewe ili tuende pamoja. Nataka uelewe kila kitu kinachotokea ipo roho nyuma inayosababisha hiyo kitu kitokee. Kama ni kitu kizuri, Roho wa Bwana amekiruhusu kitokee. Lakini kama kuna uharibifu wao wowote, kuna roho chafu nyuma za mapepo na nguvu za giza, ama roho za kichawi na mizimu. Kwa hiyo unakuta kuna roho nyuma inayosababisha kila kitu kiweze kutokea. Yamkini umekuwa ukitafuta kazi kwa muda mrefu, kazi unakosa, unaahidiwa, ikifika muda wa interview unafeli. Yaani kwa namna iwayo yoyote unakuta kuna roho zinazosababisha hayo mambo kutokea. Zinatoka wapi? Zinaweza zikatokea sehemu mbalimbali, kwa vyanzo mbalimbali na kwa sababu mbalimbali, lakini ipo roho nyuma inayosababisha jambo fulani kutokea. Unakuta mtu umekosa amani, ipo roho nyuma. Unajisikia hali ya kuwa na uchungu, ipo roho nyuma. Unashindwa kusamehe, hali ya kutokusamehe, ipo roho nyuma inayohusika na wewe kutokusamehe. Unajikuta tu kama mdhaifu, unajikuta kama upweke, ukiwa, utupu, unajisikia tu kaa peke yako, unajisikia vibaya. Ni roho hiyo imesimama kwa ajili ya kukufanya uwe hivyo. Usiseme yani mimi sijajua kwa nini nakuwa hivi, yani sijijui jui tu. Issue sio kujijua ama kutokujijua. Issue ni kuelewa roho inayotenda kazi nyuma inayokufanya uwe hivyo ulivyo. Na ndio maana utakuta kuna tunda la Roho, furaha, amani, utu wema. Ni vitu ambavyo vinatokana na Roho Mtakatifu, ni tunda la Roho, ni product, ni kitu kinachosababishwa pale ambapo mtu mmoja ana Roho wa Mungu ndani. Sasa ni vivyo hivyo pia katika uharibifu kuna mapepo, kuna hila za adui. Unakuta kuna roho chafu ambazo zinasababisha mambo fulani yatokee ndani ya maisha yako. Hizo roho ninaenda kuomba sasa kwa baadhi ya vipengele vichache ambavyo kwa leo Roho Mtakatifu anataka tushughulike navyo. Kwa hiyo tunavyoenda kuomba, tunaenda kuomba kinyume na roho chafu inayofanya kazi nyuma ya maisha yako. Kuna roho chafu inayopush uharibifu kutokea ndani ya maisha yako. Ndio nataka niombe kwa ajili ya hivyo vitu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo ambapo Mungu nataka kwenda kushughulika na baadhi ya roho chafu zinazosababisha uharibifu ndani ya maisha ya watoto wako, hata wasione siku kuwa njema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naenda kinyume na roho za magonjwa, ninazifuta roho za magonjwa, roho za udhaifu, roho za kukosa amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka uzima kwa anayeumwa wakati huu. Yeyote anayeumwa wakati huu, ninatamka uzima kwake. Ninang'oa roho za magonjwa, roho za udhaifu ndani ya mwili huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea uponyaji mchana wa leo, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho ya upweke, ukiwa, utupu na giza ndani ya maisha ya mtumishi wako anayenisikia wakati huu. Ninafunga roho za giza, ninafunga roho za upweke, za ukiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ewe Lucifer na mapepo yako, unanielewa na kunisikia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia maisha haya kuanzia sasa. Ondoa ukiwa wako, ondoa utupu wako, ondoa giza kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kutokufanikiwa ondoka nazo sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maandiko yanasema utakuja kwa njia moja, lakini kwa jina la Yesu utasambaratika kwa njia saba. Nami nakusambaratisha ewe Lucifer na malaika zako, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, achia maisha haya. Roho ya hofu itoke kwa jina la Yesu. Funguka wakati huu, funguka wakati huu. Roho ya hofu chomoka ndani ya maisha haya. Roho ya mauti toka ndani ya maisha haya. Achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Naenda kinyume na roho za madeni na kudaiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho za madeni na kudaiwa ninazifuta katika jina la Yesu. Ninaamuru roho za madeni na kudaiwa zimtoke ndugu anayenisikia wakati huu. Pokea uzima, pokea neema ya kutokuwa na madeni tena kwa jina la Yesu, na hali ya kudaiwa inaondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa neema na rehema, ninaomba achilia milango ya kifedha, achilia fedha, milango ya kifedha iwe wazi kwa anayenisikia wakati huu, asiwe na deni hata moja. Ninalifuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta madeni yote kwa jina la Yesu. Ninayafuta madeni yote katika ulimwengu wa roho, ninayafuta katika ulimwengu wa roho, na yanaenda kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Ninayafuta madeni yote, iwe ni deni dogo kubwa, yote ninayafuta katika jina la Yesu. Na hali ya kudaiwa ninaiondoa kwa jina la Yesu. Hautadaiwa kwa jina la Yesu. Utayalipa madeni kwa fedha inayoachiliwa na Mungu aliye hai. Milango iko wazi, ninatamka milango kuwa wazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya waliokosa kazi, wasio na kazi, walio apply kazi hawajapata, na wanaotaka kuondoka kutoka kwenye kazi moja kwenda kwenye kazi nyingine. Baba, katika jina la Yesu ninatamka neema ya kibali cha kazi kwa jina la Yesu. Wewe ulioomba kwa muda mrefu kazi, ninatamka kwa jina la Yesu kibali sasa, ukapokea simu ya kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na wewe unayetaka kuhama kwenda kazi nyingine, kwa jina la Yesu ninatamka baraka kwako, natamka neema kwako, natamka ushindi kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wewe unayefanya biashara, haijalishi ni jioni, haijalishi ni muda umeenda, haujafanya biashara vizuri, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa dakika chache zilizobaki ninafungulia wateja kwako, ninafungulia fedha kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, iachilie wateja wakujilie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba biashara hiyo kunyanyuka, ninaitamkia biashara yako kuinuliwa, ninatamka kumove kwenda katika viwango vipya, ukapelekwe viwango vipya vya kibiashara. Ninatamka ukapelekwe viwango vipya vya faida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka baraka katika biashara yako, pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hiyo biashara yako ina masikio katika ulimwengu wa roho, ninaongea nayo hiyo biashara ikapokea uzima, ikakue, ikaongezeke, haitazaa mapoza wala haitaleta hasara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaitamkia faida, faida tu na si hasara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ukainue wateja, ukainue watu, ukainue kabila za watu sasa na neno lako kwa ajili ya biashara hii. Bwana, ninaita mawazo mapya ya kuiadvance, kuiongeza, kuiboresha biashara hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Bwana akakuunganishe na watu waliozibeba baraka katika biashara yako. Bwana akakuunganishe na watu waliozibeba baraka katika familia yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema na rehema. Baba, katika jina la Yesu ninakuja nikiomba kwa ajili ya misukosuko kwenye ndoa. Yupo mtu mmoja ambaye ameshindwa kufanya kazi vizuri leo, ameshindwa kufanya biashara vizuri leo kwa sababu kuna mahusiano yameingia na hitilafu, yamekukosesha amani siku nzima, umejisikia hata usikii kula. Nataka niliitie jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaliitia jina lako Bwana. Umesema yote atakayeliitia jina lako hata tahayarika, hata aibika. Baba, katika jina la Yesu ninaliitia jina lako katika mahusiano yale yaliyokufa, mahusiano yaliyopoteza mwelekeo, mahusiano yenye uchungu, ninaliitia jina lako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ponya mahusiano haya, ponya ndoa hii, ponya uchumba, ponya mahusiano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako.
Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu uliye hai. Ninavyoomba saizi, Bwana ananionyesha kuna mtu mmoja ambaye amekosea kazini kwake, na hivi ninavyoongea bosi wake ametoka sio muda mrefu, lakini inaonyesha dalili mbaya za kazi yake kwa sababu amekosea. Na kwambia hivi ninavyoongea hivi, neema ya Mungu inaingia na kukufunika hapo, alafu unaenda kupata kibali kwa bosi wako, na kesho atakapokuja ataongea mambo mengine kabisa, na hata kumbuka tena na kukumbusha uharibifu ambao umeufanyia. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea neema hiyo. Kwa jina la Yesu pokea kibali, pokea neema, pokea kibali katika kazi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, yupo ambaye ana mateso ya kutokuolewa na kuoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninatamka mwaka huu ukapate mchumba, mwaka huu ukapate wa kukuoa, mwaka huu ukapate wa kumuoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea neema mchana wa leo, pokea hiyo neema mchana wa leo. Mnamo majira kama haya mwakani, utakuwa katika ndoa yako, utakuwa katika nyumba yako, utakuwa katika furaha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na kuja mbele zako Mungu aliye hai, nina kinyume na roho ya kutapeliwa. Kuna mtu anataka kutapeliwa, ninataka niende kinyume na roho ya kutapeliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, roho ya kutapeliwa ninaifunga katika jina la Yesu. Ninafunga roho za kutapeliwa kwa namna iwayo yote, kwa jinsi iwayo yote, ninazifunga roho za kutapeliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamnyong'onyesha katika ulimwengu wa roho na kupeleka spirit of confusion kwa wale matapeli. Ninawabadilisha mitazamo yao, ninawapoteza ramani zao ndani ya maisha yako. Roho za kutapeliwa hazitapata nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana ndugu anayenisikia hatatapeliwa tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ukatete nao wanaosimama kinyume na maisha ya watoto wako hao kutaka kuleta roho za utapeli, hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za kukataliwa, kukataliwa, kukataliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaenda kinyume na roho za kukataliwa, iwe ni kazini, iwe ni biashara, iwe ni familia, iwe ni ndoa, mahali popote kwenye roho ya kukataliwa, ninafunga roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaleta roho ya kukubaliwa katika jina la Yesu kwenye familia yako, ndoa yako, kwa mume wako utakubaliwa katika jina la Yesu. Ninaipandisha thamani yako katika ulimwengu wa roho, ninaipandisha thamani yako, haitafananishwa na awaye yoyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thamani yako na ipande sasa kwa jina la Yesu. Thamani yako na ipande sasa kwa jina la, ninaipandisha kwa jina la Yesu, ikawe juu sana katika jina la Yesu. Mume wako akaione thamani yako, mke wako akaione thamani yako, kazini kwako thamani yako ikaonekane, biashara yako ikapata thamani na wewe ukapata thamani kwenye biashara yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya watoto. Yamkini unaye mtoto au na watoto, nataka nitamke neno la baraka kwao. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya watoto wetu tuliowazaa. Baba, katika jina la Yesu, milango ya baraka ikawe kwao katika jina la Yesu Kristo. Baraka milango yao ikawe kwao, wakatembea kwenye baraka. Ninang'oa roho za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho za uharibifu katika familia na watoto katika jina la Yesu, hakutakuwa na uharibifu wao wote. Hakuna mtoto atakayebakwa, hakuna mtoto atakayebakwa, hakuna atakayeingiliwa kinyume na maumbile, hakuna atakayefanywa uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila uharibifu utakapotaka kuja kwa mtoto wako, ninaita moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Mpango kinyume na watoto wako hautafanikiwa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na magonjwa kwa watoto katika jina la Yesu. Ninatamka uzima. Hivi ninavyoongea, mtoto wako anapokea uzima. Natamka uzima, natamka uzima kwa watoto wako. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Watoto wako wakatembee kwenye uzima, divine healthy, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa rehema na neema zako.
Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ninafuta roho za faraka kwenye ndoa na mahusiano, ninazifuta, hakutakuwa na faraka tena. Ninaita nuru yako kwenye ndoa ile kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninatamka urejesho, urejesho. Wale waume ambao wamesambaratika kwenda nyumba ndogo, ama mwanamke ameanza kuwa na wanaume wengine, ninaita urejesho katika jina la Yesu. Wote wakarejee kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ninafarakanisha mahusiano yasiyo rasmi kwenye ile ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yako inapokea uzima, ndoa yako inarejeshwa, ndoa yako inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya maombi haya. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686953030 ama 0713842123 ama 0744982517. Uwe na mchana mwema. Mungu akubariki sana. Amen.